Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Sasa tunamsubiri atakayeshinda game kati ya Singida na Simba. Vipi, unamtamani nani hapo?
Mimi namtamani sana Simba, ndo mpinzani wangu mkubwa.
Kwa nini sio Singida?
Singida ni mdogo wangu tu.
Singida ni mdogo wako. Kwa hiyo nyinyi ni watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo unamtamani mtoto wa pembeni.
Baba mmoja. Namtamani mpendwa wa pembeni kabisa ndo nimshughulikie.
E bwana, hebu waambie neno moja mashabiki wa Simba Sports Club jioni hii na kesho tutakuwepo hapa.
Mimi wajiandae kwa saikolojia. Wajiandae kwa saikolojia kwa sababu niko vizuri kabisa kwa kuingia finali.
Kwa hiyo uhakika kwamba na hili mnakwenda kulibeba 100%.
Bila wasiwasi kabisa. 100%
Atakayekuja yoyote anayekuja mnapiga.
Nachinja tu. Tunapiga tu.
Safi sana. Sasa lakini imeonekana kwamba kipindi cha kwanza mmepata shida kidogo kupata matokeo. Nini ilikuwa shida?
Wachezaji wa Azam kidogo walikuwa wana kabia juu, hawapandi, wanatembea mashambulizi ya kushtukiza kwa Sopo na Dube. Sasa baada ya kuingia hesabu ya pili, kocha alichokifanya akasema hawa wanafanya tucheze mpira chini, tuingie kwa kushtukiza. Kwa hiyo wakaingia kwenye mtego wetu, mabeki wa Azam wakateleza, wakaingia kwenye ule mtego.
Imeonekana bila Mayele ngoma inazidi kuwa ngumu.
Hiyo inawezekana kwa sababu ya mfumo wa Mayele, alikuwa ana score, anafuja mpira, anacheza mpira, anajua kuficha. Kwa hiyo forward wa sasa hivi kidogo kuna shida. Ila kocha na benchi la ufundi watalifanyia kazi hilo.
Mbali na matokeo ambayo mmeyapata leo, lakini imeonekana kwamba striker zenu pamoja na forward hawajafanya vizuri sana. Wamepata nafasi nyingi wamezikosa. Hiyo imekupa picha gani kama shabiki ambaye unatarajia ubingwa wa ligi kuu pamoja na
Kocha huyu mpya sasa hivi mfumo wake ni tofauti na Nabi na timu mzima amebadilisha. Anataka kucheza mpira mwingi lakini kupita pembeni.
Okay, kwa hiyo matarajio ni makubwa kwa kikosi ambacho leo kimeanza.
Matarajio ni makubwa na tuangalie kocha, tumpe muda, atafanya vizuri sana.
Kocha apewe muda.
Muda mkubwa.
Inawezekana kabisa mkabeba vikombe vyote kama mlivyofanya msimu uliopita.
Yoyote anayekuja, kwa sababu timu ikiwa nje mchezaji anakuwa na mzuka kuingia ndani, anasema mimi nikifika pale nafanya vile.
Kwa hiyo imeonekana amepatikana sasa mlisi wa mwalimu Nasreddine Nabi.
Naam, naam kabisa. Mubashara.
Amepatikana bila shaka.
Yaani bila wasiwasi, anakuambia muda unachelewa, muda.
Peleka moto.
Muda vipi, mbona wakati uendi? Kwa hiyo mubashara kabisa kocha, yani msiwe na wasiwasi naye kuhusu wachezaji wake, amewaamini na anajua makosa kila mchezaji nifanye hesabu gani.
Kwa hiyo wale makocha wenye vipara tunaona akina Pep kule nje leo amekuja tena mwingine huyo ana kipara. Inaonekana mnazali sana na makocha wenye vipara nyinyi.
Tunazali kwa sababu kwanza alichokifanya amekaa na timu kwa muda mchache akajua kabisa kwamba hawa timu hii nicheze mpira aina gani.
Eh bwana, asante sana. Niko maeneo ya Tabata hapa tunapiga stori na mashabiki wa Young Da.